Ili kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video yako iliyoandikwa subscribe, itatokea alama kengele, utaibonyeza pia. Asante.
Kama wewe ni mfuatiliaji wa mitandao ya kijamii utagundua kuwa leo tarehe 2 ya mwezi wa 10 mwaka 2022, kwenye mitandao ya kijamii kuna taarifa ambayo inasadikika inamhusu mke wa Masanja. Kuna tukio ambalo limetokea ambalo pia linamhusisha mke wa Masanja kwa mujibu wa hizo taarifa. Sasa taarifa zinadai ya kuwa kuna msiba umetokea, kuna kijana ambaye amejinyonga, na huyo kijana ambaye amejinyonga inasadikika kuwa alikuwa ni katibu wa kanisa la Masanja, ni mtu wa karibu wa Masanja, kanisa lake la Feel Free Church. Sasa mke wake anahusishwa kivipi? Huyo kijana aliyejinyonga kwenye picha inasadikika ndo huyo hapo anayeonyeshwa katika mitandao ya kijamii amejinyonga, lakini pia ameacha ujumbe mzito kabla ya kujinyonga. Sasa kwenye huu ujumbe mzito ndio kuna balaa ambalo limo humo ndani. Sasa kwenye huo ujumbe ndiko ambako mke wa Masanja anahusishwa na hayo maneno ya mitandaoni. Sasa huo ujumbe unasomeka hivi, nitausoma hapa. Ujumbe unasema kwamba ujumbe wangu wa mwisho kwako Monica Masatu aka Msukuma wa Masanja. Asante kwa kunipenda kipindi chote. Hakika umenipa upendo ambao umeacha alama moyoni mwangu ambao kila nikijaribu kuufuta nimeshindwa. Sioni upendo wako wa mwanzo, yaani real love from you Monica. Ulinipenda sana na kuniahidi kutoniacha siku zote na kukuahidi kukupenda sana, na hii ndo inaniumiza sana Monica. Asante kwa penzi lako ambalo halijawahi kutokea moyoni mwangu. Sioni tena haja ya kuishi kwenye hii dunia. Bwana jamaa yeye ndio ameandika kabla ya kujinyonga. Hivyo ujumbe tunaendelea tena kuusoma. Anaendelea nasema, bila penzi lako nasema siwezi Monica. Samahani kwa maamuzi nitakayoyafanya. Najua uamini kama naweza kufanya hivi kwa sababu ya penzi lako, but naomba uelewe kuwa umefanya nione thamani ya mapenzi katika huu ulimwengu kupitia wewe, na siwezi kuishi bila penzi lako. Sioni tena maana ya maisha Monica. Inawezekana huu ni ujumbe. Anasema inawezekana huu ni ujumbe wangu wa mwisho kwako. Pia acha dunia nzima itambue kuwa nakupenda sana Monica, na nimeshindwa kuishi bila wewe. Najua familia yangu, marafiki zangu na mama yangu mzazi ataumia juu ya hili, lakini nisamehe sana mama yangu, najua unanipenda na mimi nakupenda mama. Monica, nakupenda sana and I will miss you so much. Your love, your time and your moment. By Kiosho kuliko ukaona ujumbe huu kwenye mitandao ya kijamii, bora ni kutumia wewe mwenyewe ujue yaliyomo moyoni mwangu. Bwana, ujumbe ukawa unaendelea sasa. Maneno yakaibuka mengi huko mitandaoni. Maneno mengi yalikuwa yakimkashifu mke wa Masanja, maneno mengi yakidai kwamba licha ya upendo wa Masanja kwa huyu mwanamke, kuweza kumtunza, kuweza kufanya naye mambo mengi, kumpa heshima kubwa, kumshirikisha katika biashara zake, lakini mwanamke huyo kumbe alikuwa anatembea na katibu wa kanisa la Masanja. Masanja anaenda Marekani kufuatilia mambo mengi mengi ya kibiashara, mambo ya kiofisi, mambo ya kanisa, lakini hizo taarifa zinadai kuwa mwanamke huyo alikuwa na mahusiano mengine. Katika mitandao ya kijamii kwa namna moja ama nyingine inaonekana Masanja alikuwa anampenda sana huyu mwanamke. Ukitizama hata baadhi ya picha ambazo Masanja alikuwa akiposti za huyu mwanamke, alikuwa anaweka caption nyingi sana za kuonyesha kwamba anampenda sana mwanamke. Hivyo kama hizi taarifa zitakuwa ni za kweli, kwa namna moja ama nyingine, mimi binafsi naona kama Masanja atakuwa hajatendewa haki, kwa sababu amempenda sana huyu mwanamke na wametoka mbali. Hivyo Masanja amempambania na huwa anaweka wazi kabisa kwamba huyu mwanamke kwa kweli anampenda sana. Mara nyingi tumeweza kuona Masanja akisafiri kuelekea nchi za nje, mara nyingi huwa anachukua kampani ya mke wake, ana uwezo wa kwenda na watu wengi maarufu. Masanja ni mtu maarufu, ana uwezo wa kwenda na watu wengi maarufu, lakini mke wake amekuwa ameshow naye love sana, anamrespect sana, anamheshimisha sana kwa watu. Hivyo kama hizi taarifa ni za kweli kwamba huyo ambaye inadaiwa alikuwa ni katibu wa kanisa la Masanja alikuwa anatoka kimapenzi na mke wa Masanja, kwangu mimi binafsi nitakuwa najisikia mnyonge, kwa sababu ya heshima kubwa alopewa na Masanja, alafu aivunje kutokana tu na masuala ya kimahusiano. Na sijajua kwa upande wako wewe msikilizaji utakuwa unalionaje? Hebu niandikie maoni yako hapo chini. Wewe unaonaje? Je, kama hizi taarifa zitakuwa ni za kweli kwamba walikuwa na date itakuwaje? Yaani Masanja atakuwa ameumia kiasi gani? Sote tunafahamu Masanja ni mpambanaji, mpaka leo hii anapanda ndege, anafanya mambo makubwa, amepitia vitu vingi sana. Amecheza movie nyingi, amechekesha, amepaka masizi, amefanya vitu vingi vya ajabu mpaka leo hii ameshika fedha nyingi sana. Hivyo hebu niandikie maoni yako, wewe unaonaje? Kama hizi tetesi ni za kweli, huyo mwanamke utamweka katika fungu gani, au una maoni gani ili jamii iendelee kujifunza kuhusiana na wanawake, au una ushauri gani ambao unaweza ukawashauri hapa wana Zaro Media, jamii ikaweza kukusikiliza, na mimi nitausoma hapa hapa studio. Hebu andika maoni yako hapo chini kutokana na hichi kitendo ambacho kinadaiwa kuwa katibu wa kanisa la Masanja ambaye amejinyonga, ameacha ujumbe kwamba anampenda sana mke wa Masanja na amemiss mapenzi. Ameandika vitu vingi sana ambavyo kwa kweli yani vinatia huzuni kama ni vya kweli, kwa sababu sisi wote tunaona kwa macho, sio swala ambalo tunalisikia. Hivyo niandikie maoni yako chini kama mgeni kwa channel hii hapo, sasa kubonyeza alama nyekundu chini ya video yako andika subscribe, tutokea alama kengele utabonyeza pia. That's all about and I'm done.
Ili kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video yako iliyoandikwa subscribe, itatokea alama kengele, utaibonyeza pia. Asante.